Ukenda kwenye nyumba nyingine ni aibu. Mwanamke anaijua sahani ya mumewe special, anasema hii sahani ya mume wangu hapakuliwi yoyote. Ukija ukaitizama hiyo sahani ya kula watu wanne, na mwanamke anaona sifa na sijui kujaliza ndimba ya chakula. Mume wangu anakula kama nini, mume wangu mimi hataki mchezo. Ndo kwanza anautia mwiko kwenye maji, anapambia ndimba ya kweli kweli. Me mume wangu anavyopenda kula. Na hapa namjazia makusudi nsije nikasikia tena ehe, mamake nani kiko huko. Wengine tunawaona wanatutia aibu mpaka shughulini. Ukaja ukamtizama hiyo nafasi ya alokula yeye hatari. Tunastiriana tu, lakini he, na si wanaume tu walaji sana, na wanawake wamo huona haya mle vishughulini shughulini hujidai, lakini kumbe wanapakia si mchezo. Jamani, kula ni jambo ambalo msilifanye mpaka ikawa hili jambo linaleta taklifa. Ni jambo la ibada. Chakula ni ibada, lakini kuna mpangilio wa kula, sio kwamba mtu ale tu. Leo maradhi mangapi yashatukuta kwa sababu ya kula sana? Maradhi mangapi yashatukuta kwa sababu ya kuchanganya vyakula? Tunaona ustaarabu kuchanganya vyakula. Maradhi mangapi yashatukuta kwa sababu ya kula vyakula ambavyo vimemaliza muda wake. Mwenyezi Mungu ana hikma ya pua kuiweka karibu na mdomo ili uweze kusikiliza harufu. Kikiwa chakula kimebadilika ladha yake, mdomo hautaki kujiulisha ladha, basi pua iko tayari kukwambia kwamba hicho chakula kimeharibika. Nani anayekisikia kwamba kimeharibika akakubali kwa harufu aliyoisikia? Anasema huu mkiupasha moto huu unakwenda, huu mkiupasha moto huu, huu unakwenda tu.